Watoto wako ni wazuri, watunze kwenye madhabahu wasije wakakupa machungu. Mwambieni Ezekiel hajalazwa kwa miaka mingi, karibu 24. Awaheshimu wale ambao wanaletwa wakawekwa kwenye zile vitanda, maana yeye hajui hizo vitanda zimetoka wapi. Akumbuki siku yangu ya mwisho kulala kwa hizo vitanda ni 1992, 90, 98, 98 nilikuwa 97 nilikuwa form 2. Kolera ilinipiga, ninaarisha. Na mtu akikumbuka vizuri historia ya Kenya, kulikuwa na mgomo wa nurses na madaktari. Na babangu alikuwa bush doctor. Bush doctor ni wale ambao wanaweza, anakuangalia macho hivi, anakwambia ni malaria, na hajasomea, anakudunga. Alidunga mpaka akachoka. Kumbe anadunga kolera. Akanipeleka huko. Kitambo nitoke hapa kwa ufuo wa ziwa niende pale hospitalini kule juu, nilikuwa sioni mbele pale. I'm telling you the truth, I can remember so clear. Nilikuwa sioni mbele pale, yule ndugu anatembea pale, nilikuwa siwezi kuona. Naambia mama, babangu mimi siwezi ona. Nilipofika hapo, vile nilikosa fahamu sikumbuki. Lakini nakumbuka kitanda changu kulikuwa na mahali pametoboka. Ili nikiharisha, muharisho inatoka yenyewe inaingia kwenye ndoo hapo chini. Babangu ako hapa, yeye ndiye alinipeleka, najua. 1997. Nilipoamuka, kumbe walikuwa wanatafuta mishipa, nurse haoni. So babangu na akili zake za udaktari wa msituni akamwambia nipe hiyo shindano. Akatafuta tafuta yeye akapata, ndio akaanza kuweka maji ti ti ti, ndio fahamu zikarudi. Huyo mzee hata kama amezeeka, sura imeharibika, is my best friend. Yeye hajuangi nampendea nini. Sasa Mungu huyo aliniepusha na kolera wakati huo, leo amenipa na kipawa. Hata hizi ibada zingeenda mpaka tarehe 1, bado ningeendelea tu kumwabudu. Tangu wakati huo sijawahi lazwa kwa kitanda hivi. Lakini tembe nimeacha kumeza 1999 ama hali Januari the year 2000 mpaka leo. Hata kama mtu alikuwa anazaliwa, amezaliwa, amekuwa mtu mzima, ameolewa, si ndio? Wewe hujui kwamba watu wanalazwa, hujui watu wanameza tembe, na unaishi mpaka nywele zimeisha. Mke wangu nimekaa naye 19 years, hajawahi niona anameza tembe. Unashangaa? Ni kweli. Watoto wangu wako hapa. Kuna yule amemaliza form 4, ukimpata wewe muulize, babako huwa anadanganya ama anasema ukweli? Saa zingine huwa nikishika microphone hii, nikisimama pale nataka kuhubiri, huwa nainamisha kichwa. Mtu anafikirianga nimechoka. Namuuliza Mungu, ni nini tena naweza nikakulipa kwa haya yote umenifanyia? Ukiona kitu kingine nikulipe, niambie. Sababu neema ulionipa ni kubwa kuliko maombi niliyoomba. Rudi. Mungu hakuwakosa wa kuwatumia, akakuinua. Rudi kwake. Wacha hiyo barabara. Na urudi kabla hizi siku 6 hazijaisha. Huenda utaingizwa kwenye samaki na hatujui kama utatapikwa. Na hatujui utatapikwa lini.
Wacha maringo, rudi. Najua uko na pesa, rudi. Wacha maringo, najua wewe ni mrembo, rudi. Najua umeolewa. Ni wangapi waliolewa wakaachwa? Rudi. Hata sisi tunakula na hatunoni, heri wewe umenona. Rudi. Rudi. Tangia ununue gari uliachana na Mungu. Mtu ananielewa? Lakini ukapata kazi nzuri na ukajenga nyumba na ukanunua gari, rudi, rudi. Sababu ninaona meli nyingine kubwa ambao hana madirisha, anatembea chini ya hiyo meli umepanda hiyo. Na hiyo tabia yako ya kutoroka Mungu, utaambia hao wengine nishukishe. Kama unipendi niache. I'm a woman, I'm strong enough. I can live without you men. You get me? Yes. Tingisha kichwa na utingishe kiuno. Unaweza ukashushwa na ukashuka ukaingia kwa samaki. Rudi dada. Tangu upate kazi ujeuri umezidi. Wewe uambiliki, usemezeki. Hakuna mtu namsikia. Kumbuka wakati ulikuwa bure, si ulikuwa mnyenyekevu? Kwani alikuinua akubariki uwe jeuri? Rudi, maana aliyekuinua ametambua tabia zako na ameandaa samaki. Rudi, huyu samaki aende bila wewe na uendelee na maisha yako. Samaki aende bila wewe na ufanikiwe. Samaki aende bila wewe na ubarikiwe. Rudi. Rudi. Tangu uende ng'ambo hausikii wewe. Uliacha mke ukachukua kamzungu kingine huko. Email ulibadilisha, line ulibadilisha, hausikii wazazi, hausikii mkeo, umemwacha huko. Jeuri. Ulipanda ndege, ukumbuke hizo ndege huwa zinarudi huko. Safari za kurudi hazijakuwa suspended na zinabeba walio hai na wasio hai. Kwa hivyo rudia familia yako. Najua hutaki kusikia hiyo. You know, man of God, we are past on anyway. We are past those matters, those issues, you know, man of God. When you are preaching, preach to your people there back there in Africa. Yes, I'm preaching to them and I'm preaching to you. Rudi. Inakuwaje ulipokuwa mnyenyekevu ukiwa chini, leo hii amekukweza jinsi ulivyoomba ukabadilika? Mbona haukumwambia mke wako sikutaki, nikienda ng'ambo hautaniona? Mbona ulidanganya? Mungu alijua na sasa anakuonya wewe Yona, toka kwa hiyo meli, rudi. Wacha kurudi, wacha kuenda bedroom. Kaa hapo na kuongelesha. Hii Disemba, leo ni Monday na unaniangalia kwa ofisi. Umevaa kwa nyumba ya nani? Ni kwako ama ni kwa mwanamke mwingine? Huku ndio kwako wewe. Umetoka wapi ukiingia kazini? Uliongea na mke wako na watoto wako lini? Ni Disemba. Hauambiliki, hausemezeki. Jeuri sababu umebarikiwa. Naona unashushwa kutoka kwenye meli ambao umelipia.
Shuka mwenyewe ufuate ile meli nyingine, sababu ukishushwa kuna meli nyingine haina dirisha, haina dirisha, na hatujui kama itakutapika. Yatosha miaka hiyo yote mpaka leo ukisikia injili hii ukaacha familia yako. Sasa mke wangu ni jeuri, ni jeuri eh? Ni jeuri kukuliko wewe unayesomesha watoto wa mtu ambao humjui. Na hata huyo hao watoto wawili ambao unafikiria umezaa na yeye, ikiwa ulimpata akiwa na huyu hawa, wewe unafikiria hao watoto ni wako. Wakati ulikuwa unaenda huku unarudi huku, ulijua ulilala wapi, akashika mimba wapi, akakubandikia. Yawezekana wewe ni punda wa huyo mwanamke, na punda hubeba mzigo mpaka siku yake ya kufa. Mwenye punda huchukua punda nyingine. Punda mwanaume, toka huko urudi kwa ndoa yako, hautakuwa punda. Utafanya kitu kinacholea matunda kwako. Shuka kwa meli, shuka, shuka kwa hiyo meli. Ni Disemba. Hata ukiona mtu anaosha farasi, anatumia farasi kwa kukimbia. Farasi hana haja naye. Farasi anampa taji ya ushindi. Wengine wenu nyinyi ni football na unafikiria unapendwa. Ukiona football imeingia kwa uwanja inaitwa Emirates, wajua inaenda kuchezwa na Arsenal na Manchester City. Sasa hiyo ndio mpira ni muhimu. Wakishafunga wameshinda, wanahesabu mabao, hawahesabu mpira. Unataka kama mpira. Akishapata pesa atakuacha, ataenda kwa mwingine. Ni mabao tu, ni mabao tu. Refari ni maisha. Maisha itakuja kukuambia ni mabao. Hii ni timu ya ngapi inakucheza sasa? Ile timu ya kwanza ilikucheza, ukapigwa pa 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 mabao matatu. Upande ule mwingine mabao mawili, upande huu bao moja. Wale waliofunga wakafunga, waliofungwa wamefungwa, wewe umeachwa hapo. Hata coach hataki kujua mpira ilitoka wapi, referee hataki kujua, assistant ref hataki kujua. Mpira hiyo huwa inaachiwanga wale ambao walikuja spectators. Uchunge kabla haujaachiwa ulimwengu kukucheza. Rudi uwe referee wa ndoa yako, hapa si kwako. Referee is the only person with the final say in a match. You've been the only husband with the final say in this marriage. Come back. You are the referee of this marriage. Shuka ndugu. Shuka ndugu. Niko na ujumbe kwa ajili yako. Makahaba hawapendi kulala na watu, wanapenda pesa zao. Mpango wa kando anaishi hata na sura tumbili, bora ako na pesa kama wewe. Ako na haja ya kutunza hawa watoto wake, si wewe. Wewe ni kama shamba tu, shamba ya kukodisha, si ya mwenyewe. Hakupendi. Ukitaka kujua hakupendi, nenda ukachukue wale watoto wako, mwambie huyu mpango wa kando alee na hawa kama atalea. Yaani wewe kwa masomo yako na akili zote unaishi kwa mke ambao si wako. Hata aliyekuroga aliketi wapi akikuroga wewe?
Disemba, hauna haja na Mungu. Sikiza story hii. We mama, wacha kunikasirikia. Naongea na huyo mzee, si wewe. Kuna mwanaume alikuja hapa kwangu, kwao ni Western. Akaona huwa anachukuanga pesa na bariki watu. Akaniambia, "Pastor, nimekwama Mombasa." Nikamuuliza kwa nini? Mke wangu ameniacha. Nikamuuliza kwao ni kwenu ni wapi? Western. Mke wako ako wapi? Western. Si umpigie simu, kwani amekuacha ako wapi? Ako nyumbani. Na hapa nilikuwa na mke wangu wa pili, akakuacha. Hey. Kwa hivyo nifanye nini? Niajiri. Nikamwambia, babu, wewe ni kazi gani utafanya hapa? Mtu hufanya kazi ujanani, akizeeka anaritaya nyumbani. Kaniambia mke wangu hawezi kunipokea na watoto. Kwa nini? Niliwaacha. Ukafanya nini? Nikachukua mwingine hapa. Ako wapi? Ameenda na pesa zangu za pension na vitu vyote vya nyumba. Nikamuuliza, nataka uende nyumbani. Akaniuliza nitafanya nini huko nyumbani? Ukalime. Akaniambia sina nguvu. Nikamuuliza mimi unataka nikupatie nini? Pesa. Pesa ngapi?
Tayari kwa ajili ya kufunga taa za approach za.
Milioni 1 ya kufanya nini? Nikamwambia babu, wewe uende ukae na mwanamke mkizini, mkikula pesa, uje hapa mimi nikupe milioni 1. Umeona mimi ni chizi tu. Nenda kwa mpango wako wa kando akupe milioni 1. Sina. Hata huyu anayekuita hani, hakuna hani, ni mfuko wako. Siku ile zitaisha, utakuwa kama yule mzee kutosta. Wewe mama, wacha kunikasirikia, sikuongeleshi. Mwanaume, uko kwa mke wa mtu ambaye hataki ujenge nyumbani, hataki uongee na wazazi, hataki urudi kwenu. Chochote unafanya nyumbani anasema ni mbaya. Mamako ni mchawi kwake, babako ni mchawi, ndugu zako amekutenganisha na wao. Unaishi hivi. Wakamba wanai, unasemanga niliambiwa na pasara kimwe kimoja hivi. Endelea, ukifa watang'ang'ania jeneza lako. Wewe na akili zote za masomo na pesa zako zote, uko na hakika watoto wa huyu mama watakusaidia kweli? Nyoka ni nyoka, akiwa mkubwa atauma na ako na sumu, akiwa mdogo kanatembea kazuri. Nyoka ni nyoka. Hawa watoto wamepewa training kukuita dadi, wanafurahi hata ukinyamaza, sababu wakikasirika wanajua hautakuja. Ndugu, ukiona chui amelala chini hivi, usifikirie ni paka, anawinda. Huenda chui amekulalia chini anakuwinda. Wewe sio mume wa kwanza, wenzako walizaa na yeye wakachoka wakaenda. Usifikirie wewe ni wa kwanza.
Si umempata na watoto? Kwani umempata akiwa msichana bikra? Si umempata na watoto? Waliompa watoto walienda wapi? Kama ni mzuri, mbona walimwacha? Kwani wewe ni Afrika? Mahali ambapo watu wakichoka na magari yaliyofanya accident wanatumana spare parts Afrika. Wewe ndio umetumiwa spare parts. Na ukiweka kwa gari lako unajisikia kweli. Wewe unajisikia wewe ndio uko na mke wa sasa. Si mke wa sasa, ndugu yangu. Sikudanganyi. Ni rangi tu kutoka kwa maduka zimepakwa pakwa, si yeye. Ukienda kwa hoteli, hakuna siku utakutana na receptionist akiwa amekasirika. Never. Maana akikuona anajua mshahara huko. Hakuna siku huyo mpango wako wa kando atakasirika. Akikuona rent iko, mavazi yako, watoto watasoma. Heri mke wako ni wa kweli, akikasirika amekasirika. Huyu ni mnafiki. Hakuna siku receptionist atakasirika, hata kama amepigwa kwa ndoa yake. Akifika hapa huwa anakukaribisha, good morning, welcome to our hotel, thank you, have a seat please. Unapewa maji bila kununua. Hiyo maji pia utalipia kwa ile pesa utalipa ile. Wewe ukiona mpango wa kando anakuvua viatu, ukifika kwa nyumba usifikirie unapendwa, utalipia kwa ile pesa utatoa ile. Nakuja kwenye kampuni, kuna watu wanaitwa watu wa public relations, wanajua how to communicate with people outside. Mpango wa kando is a professional public relations officer. Anajua how to smile when you are angry. Anajua how to walk. Anajua how to dress. Because everything from mpango wa kando is not genuine. It is cosmetic. Na wewe na masomo yako huelewi, maana hiyo haifundishwi university, inafundishwa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Mimi nakuuliza swali ndugu yangu, wewe unafikiria mwanamke ni mjinga akivaa nguo fupi? Kwani hajui? Mama na umri wake ako na miaka 30 something, 20 something, 40 something, amevaa kanguo kanafika hapa na hapa pako uchi. Wewe unafikiria hajui amefanya nini? Unafikiria hajui ako uchi? Anajua, na alikuwa anakukujia wewe msomi, na amekufanya mjinga na umenikasirikia. Sasa umetegwa na kandowano, umewekwa hapo. Ati unakaa kwa hiyo nyumba kwa sababu unaitwanga honey, baby, how are you, honey. Kwani wewe ni mbwa wa kuitwa papi, papi, papi? Na mbwa naye anakuja na mkia papi. Yaani umeingia kwenye chama cha majibwa. Papi, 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 papi. Ndugu, mwanaume ni mwanaume na utunza familia yake. Mwanaume ni mwanaume.
Nadhani mwenye kamera amechoka. Kuna kamera nyingine? Sababu nataka kuongea na huyu mtu. Tarehe 15 hawezi kuwa kwa hiyo nyumba. Ukiniona mbaya, naomba unisikilize. Sawa. Hata kama mimi ni mbaya, unasema Ezekiel, wewe unachukia mpango wa kando. Haina neno. Naomba tu unisikilize hata kama mimi ni mbaya. Nipe sikio lako. Kwao umejenga, kwenu haujajenga. Watoto wake wanasoma academy, watoto wako umeacha na mke wako wanasoma kwa public school, na mke wako anafulia watu. Hapa ni chapati, kuku, kila kitu kitamu na spaghetti. Hata wazazi wako hautaki ajue wamekupigia simu, maana hapendi. Hata kama ni mke mzuri, ni mke gani huyu? Wazeeka, hauna chochote, wamsomeshea watoto ambao hujui baba zao, sababu wewe unaitwa dadi. Wewe ukiitwa dadi, hata na paka unaitika. Anayekuita dadi umemzaa. Na kama ulimpata na wengine, dunia hii mtu akitoka nje akirudi hujui amelala wapi. Wewe uko na hakika hawa umezaa na yeye, wewe ndio umezaa. Nani amekuambia? Kumbuka, nani ako na simu? Mwanamke hupika na anaongea na simu na anajua anajibu mtu nini, na anatuma mtoto mwiko na anaitisha chumvi na anajibu huyu. Wewe umekorogwa. Mwanamke ako na akili kukuliko. Unaniona vile nimekaa? Mwanamke huongea na simu na hasahau anasema nini, na anapika na haweki chumvi nyingi, na anatuma mtoto na anamwambia mwingine, wewe umekataa kuoga, ningoje hapo. Si nimekupa maji na umekataa na kuona. Kesho asubuhi anaongea na yule na anaelewa huyu anasema nini na anapika. Wewe unapikwa, wewe unapikwa tu. Fikiria, utachoka bure. Tangia uishi na yeye umejenga nini? Na kama umenunua kitu iko kwa jina la nani? Chui akizaliwa analia kama mbwa. Simba akizaliwa analia kama mbwa. Paka akizaliwa analia kama mbwa. Mbwa mwitu akizaliwa analia kama mbwa. Mbwa akizaliwa analia kama mbwa. Wakikuwa wote, kila mmoja anachukua tabia zake. Hao watoto unaowalea watakapokuwa mtu watakuwa na tabia za baba zao, ndio utabaki peke yako. Kuna watu Mungu anataka washuke kwenye hizo meli wamepanda, wafuate ile njia ya Mungu. Hakuna mtu anajua unamtoroka Mungu. Ni Mungu na wewe. And when God punishes you, everybody will know. Mrudie Mungu kabla punishment haijakuja. Hakuna mtu anajua umemtoroka Mungu. Hakuna.
Some of us tulikuwa wahubiri wazuri, ni wanawake tu. Si uongo mami. Unaona vile tunahubiri hivi? Kashetani kanakuja kanakamata pastor, anasahau kiu ya kumtumikia Mungu. Na washirika hawajui kwamba yeye ni mzinzi. Amewabeba kwa sifa za kitambo kwamba yeye amekuanga mtumishi wa Mungu, lakini tabia zimeharibika. Washirika wanaojua umewatishia wakatoroka, na ukawaambia ukisema umelaaniwa milele. Sasa anabaki na uchungu kwamba ulilala na yeye na asemi, na wewe ni mtumishi wa Mungu. Ikiwa ulipewa kondoo ukaua vibaya, yule aliyekupa ajira si atakuua vibaya? Nawe dada, naomba niongee na wewe. Mwanaume aliye na mkewe akikwambia anakupenda, huyo mwanaume ni mnafiki. Jinsi alivyodanganya mkewe akakuja kwako, ndivyo atakavyokudanganya akienda kwa watatu. Narudia, mwanaume aliye na mkewe akikwambia I love you, mke wangu hanielewi, anakudanganya. Hajamwambia mke wake kwamba anakuja kwako. Kwa hivyo ataenda kwa watatu bila kukuambia wewe. Muongo ni muongo, hata ukimpeleka Amerika, muongo ni muongo tu. Mwanaume anayeacha mke wake akaenda kwa mke mwingine ni sawa na wapishi wawili ambao mwingine alichukua chakula akapika vizuri akala, mwingine akachezea chakula ikaoza akaenda kwa mwingine. Kila mwanamke anahitaji kutunzwa na mumewe, na mume asiyetunza mkewe ataenda kutafuta wanawake wengine. Ulichomtendea mwanamke mwenzako utatendewa wewe. Pastor, mimi sikujua, nimekuja kujua tukiwa na watoto wawili. Wewe ulisikia mwizi aliyeiba ikimaliza miaka 2 akapatikana afungwi? Nani alikuambia ukichukua viatu ukakaa nayo miaka 4 vinakuwa vyako? Lakini nisikilize, mtoto ni mbegu ya baba na ni rotuba ya mama. Mama mzinzi plus baba mzinzi equals to mtoto kahaba. Vile umewapata hao watoto kwa tabia hiyo, ndivyo na wao pia wataeneza. Bathsheba mzinzi na Daudi mzinzi equal to Solomon wenye wanawake 700 na mpango wa kando mia ngapi? 3. Watoto wangu hawako hivyo, wanasoma ni watiifu. Hakuna mtoto anayesoma anayeoa.
Siku yao ya kuoa watakuwa Solomon. Watoto wangu ni werevu. Hata Solomon alipendwa na Mungu, lakini damu ya ukahaba ilibakia kwake. Watoto wangu ni werevu kuliko huyo mke wa kwanza. Watoto wangu ni wazuri kuliko huyo mwanamke mwingine. It is okay. Siku ikifika ya ile tabia kuanza, hata kama wameenda ng'ambo. Mbwa ni mbwa, hata kama ni wa kizungu ni mbwa. Chagua kama utazaa mbegu ama utazaa mbwa. Dada, ungesikia mtu anaolewa na mumeo, ungesikiaje? Basi usimfanyie mwenzako kile ambacho hutaki ukafanyiwa wewe. Kikombe ulichokipimia utapimiwa wewe na kushindiliwa. God bless you so much. Ulikuwa unataka kuniongelesha? Haya, sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kuna meli nasafiria kila.